Hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani. Muungano wa Azimio kwa mara nyingine umesisitiza kwamba mswada wa fedha mwaka 2024 ambao unatarajiwa kufikishwa bungeni Jumanne wiki ijayo ni wa kuwakandamiza Wakenya. Wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Azimio wamepuuzilia mbali makadirio ya bajeti ambayo ilisomwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u bungeni Alhamisi, wakisema kwamba ni bajeti ambayo inanuia kuwatwika mzigo mzito hata zaidi wa Kenya, kwani gharama maisha itazidi kupanda.
Budgetary allocations do not promote economic growth, but betray Kenyans. This regime has concealed its true goals of maintaining an oppressive and equal system benefiting a select few elites under the illusion of progress. Kenya Kwanza's prioritization of selective shareholder financing or financial gain over the needs of Kenyan citizens is a shameful decision given the country's high living expenses, high poverty, and unemployment. Indeed, the regime's continued allocations to state departments and agencies that duplicate county functions exemplify a lack of concern for Kenyans' well-being. It is our contention that despite the budget estimate 2024-2025 hyperbole, flowery language, and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity. It does the opposite and seeks to tax every adult Kenyan 24,000 shillings more, additional to all what we all know as, for example, the housing tax and the very lean pay slips.